Amen.
Nisaidie.
Neno la Mungu linasema Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 13.
Linasemaje? Sikiliza Injili ya Mathayo Mtakatifu 2:13.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka,
akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie,
umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana
kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto
Herode anamtafuta mtoto ili amwangamize.
amwangamize.
Asante, asante mtumishi. Sikiliza, malaika wa Bwana anamwambia Yusufu. Yusufu alikuwa ni mume wa Mariamu. Mariamu ni mama ambaye alimzaa Yesu. Yesu wakati anazaliwa, Herode akataka kumuua. Angalia, Yusufu alikuwa pale pale Israeli, alikuwa ameshaanza business, ameanza kufanya biashara. Sikiza vizuri, Yusufu alikuwa ameanza kufanya biashara, kwa sababu Biblia inasema Yusufu alikuwa ni fundi wa kutengeneza milango, alikuwa ni fundi wa kutengeneza meza. Anaambiwa toka kwa sababu ya adui yake. Hakuweza kufanikiwa pale Israeli kwa sababu adui yake alikuwa bado yuko hai. Mungu akamwambia ondoka hapo, toka, kwa sababu huyu anamtafuta mtoto amuue. Uwezekano ukaniambia profeti, unaongea nini? Yusufu, malaika anamwambia na remember, kumbuka, mtoto anayetakiwa kuuawa ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, lakini inaonekana hawezi kusurvive pale Israeli wakati adui yake bado yupo.
Yes. Yes.
Sasa utaniambia unaongea nini? Sikiliza, wewe na Yesu nani mkubwa? Mimi na Yesu nani mkubwa?
Jesus.
Yesu ni mkubwa kuliko mimi. Yesu anasikilizwa na Mungu kuliko mimi. Yesu anasikilizwa na Mungu kuliko wewe. Mungu anampenda sana Yesu kuliko sisi sote hapa.
Amen.
Lakini imagine anamwambia toka na mtoto, mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri, mwende sehemu nyingine, maana adui ya mtoto anatafuta kumuua mtoto. Yesu hakuweza kufanikiwa wakati wote Herode alipokuwa hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yesu ameondoka Israeli akiwa mdogo sana, anakuja kurudi Israeli akiwa na miaka 12. Miaka 12 ndiyo tunamwona Yesu, na ndio maana hakuna mtu anajua historia ya Yesu kuanzia akiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 14. Kama kuna mtu anasema nabii kitu tunaongea ni uongo, atuambie historia ya Yesu akiwa na mwaka mmoja, kuanzia anatoka Israeli anaenda Misri, hatukuandikiwa historia ya Yesu. Alisoma darasa la kwanza hadi la saba wapi? Israeli au Misri? Hakuna mtu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alikaa Misri? Kakaa Misri wakati wote. Israeli ameondoka, hakufanikiwa. Wazazi wake wameacha majumba, wameacha kila kitu, wamekimbia kwa sababu ya kuogopa maadui zao.
Niko kanisani.
Soma hizi. Nini kinatokea? Kabla Yesu akiwa Misri hatukumjua kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu akiwa Misri. Kwa sababu mafanikio ya Yesu yalikuwa Israeli. Nataka nikwambie kuna mahali mafanikio yako yapo, na hapo ndipo shetani anapokupiga vita. Kuna eneo ambalo wewe ndio unafanikiwa, na hilo ndilo shetani analipiga vita.
Yes.
Yesu hatukumjua kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu wakati yuko Misri.
Amen.
Hakujulikana. Inawezekana kule Misri walimuita mkimbizi, maana alikuwa sio raia wa nchi ya Misri.
Amen.
Yule alikuwa ni Mwibrania, amekuja Misri kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo alikuwa ni mkimbizi. Inawezekana hakuwa hata na passport za kuishi. Aliishi maisha magumu na familia yake kwa sababu ya adui aliyekuwa anatafuta mafanikio ya Yesu. Kilichokuwa kinatafutwa sio Yesu, lakini ni kile kilichokuwa ndani ya Yesu. Anayetafutwa sio wewe, ila ni kile kilichoko ndani yako. Nataka nikwambie, inayotafutwa ni biashara yako, inayotafutwa ni kazi yako, inayotafutwa ni ndoa yako.
Amen. Yes. Ndio. Hata alipofariki Herode,
Hata alipofariki Herode,
tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto
na tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka,
huko Misri, akasema, ondoka, Umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
Umchukue mtoto na mama yake, ushike njia kurudi nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa.
kwa maana wamekufa
Sio wamekufa, wamekufa, wamekufa.
wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Waliotafuta roho ya mtoto. Listen, Yesu anarudi Israeli baada ya kuwa adui zake wote wamefanya nini? Wamekufa. Sio amekufa, wamekufa.
Hakuwa mmoja, walikuwa wengi.
Hakuwa mmoja, walikuwa wengi, wamekufa.
Yes.
Baada ya wote kufa, ndio Yesu anarudi Israeli. Na baada ya kufika Israeli ndio anaanza kujitambulisha, mimi ni Yesu. Tunaanza kumwona kanisani anabishana na wachungaji, akiwa kanisani anawaambia anabishana, anamtoroka mama yake na baba yake, anakaa kanisani. Wakati adui zake ameshakufa, Yesu, Biblia inasema akakuwa akaongezeka katika kimo, akipendwa na Mungu pamoja na wanadamu. Mafanikio kwa Yesu yakaanza kuonekana baada ya kuwa adui zake wote hawapo. Nataka nikwambie, adui zako wanapoondoka, mafanikio yako yataanza kuonekana.
Amen.
Mtu ananielewa? Adui zako wanapoondoka, waliokucheka wanaanza kuwa rafiki zako kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Adui zako wanapoondoka, kuna majina yanabadilika.
Yes.
Mwanzoni aliitwa mkimbizi, baadaye akaitwa mfalme.
Yes.
Sikiliza, adui zako wanapoondoka, kuna vitu vinabadilika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, maana mabadiliko yanategemea baraka ambazo Mungu ameziachilia ndani yako, na baraka zinazuiliwa na adui zako.
Yes. Amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Natamani sana uelewe hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata mchana wa leo, adui walioshika maisha yako leo hawatabaki kwenye maisha yako.
Amen.
Yes. Narudia tena, nasema hivi, adui walioshika maisha yako hawatabaki tena kwenye maisha yako.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sikiliza, kwa miaka 11, kwa miaka 11, miaka kumi na ngapi?
Moja.
Na moja, miaka 11 hakuonekana mtu wa kuweza kumuua Herode. Unajua, nisikilize, Mungu hamuui mtu, wala Mungu kama Mungu hawezi kutesa maisha ya mtu, wala Mungu hawezi kulipiza kisasi yeye, ila Mungu anahitaji mtu ili amtumie kulipiza kisasi kwa adui zake. Sio kama kuna mtu ananielewa hii kitu. Kwa hiyo Mungu alitamani siku ile moja angemuua Herode, lakini alikosa. Ni nani amtumie ili aweze kulipiza kisasi, ili aweze kumuua Herode, maisha ya Yesu yabaki salama? Hiyo Mungu alifikiria, ikakosekana, ikashindikana. Hivyo Yesu akaendelea kuteseka. Unasema, nabii unaongea nini? Sikiliza, Mungu alitaka kumuua Farao, lakini akasema nitajilipiza kisasi kwa Farao kwa kuwatesa watoto wangu kupitia Musa. Utasema, kupitia Musa vipi? Takwambia, kwani aliyepiga yale maji ni Mungu? Si Musa. Bila Musa yale maji yangerudi. Kwa hiyo Mungu anatumia watu ili ajilipize kisasi juu ya adui zako. Haleluya, haleluya. Kama kuna watu walishindwa kupambana na adui zako, mimi nipo ambaye Bwana amenipaka mafuta.
Yes.
Maana nini?
Yes. Yes. Yes.
Na mimi ni silaha, na mimi ni jeshi, ni mimi ni silaha za Bwana za dunia.
Yeah. Hallelujah. Yes.
Kwa mimi dunia itabadilika.
Yes.
Kwa mimi adui zako watakuachia, kwa mimi matatizo yako yataondoka.
Yes. Ah, yes. Amen.